Tanga oye! Kupitia kongamano hili mahiri kabisa kubwa kabisa hapa Tanga, nadhani haya yanayosisitizwa yanakwenda nchi nzima, na wajifunze wabunge wengine wenzetu wa kwenye mikoa yao hapa kilichofanyika Tanga, na wasikie haya ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu anasisitiza. Moja, Watanzania hususan wanawake wapewe kipaumbele katika ajira. Wanawake oye! Mnatetewa huku, pigeni makofi. Watanzania hususan wanawake wapewe kipaumbele katika ajira na manunuzi ya umma na fursa za biashara katika miradi yote ya kimkakati inayotekelezwa nchini kwa kuzingatia ujuzi walionao na bidhaa na huduma zinazokidhi viwango. Maana mimi waziri wa wanawake pamoja na wabunge wenzangu walioko mikoani, tuendeni sasa tukaanze kuchungulia hodi, mradi gani huko huku, wanawake ni wangapi wameingia, maana haya ni maagizo. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia anasisitiza ufuatiliaji na tathmini kuhusu ushiriki wa Watanzania katika miradi ya kimkakati uendelee kufanyika na taarifa ziwe zinatolewa ili serikali iweze kuchukua hatua stahiki katika kukabiliana na changamoto zinazojitokeza mara kwa mara ili ushiriki wa Watanzania uwe kwenye tija na manufaa kwao binafsi na taifa kwa ujumla. Nami nasema tutafuatilia. Aidha, taarifa zote zitolewazo katika miradi zizingatie uwiano wa kijinsia ili kutekeleza azma ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Hivyo wadau watusikie tunapofuatilia hizi taarifa, wajue ni maelekezo ya mamlaka. Lakini anasisitiza wawekezaji na wakandarasi wa kimataifa wahakikishe kuwa masuala ya kujenga ujuzi kwa Watanzania, uhaulishaji wa teknolojia na ushiriki wa jamii kwenye eneo la uwekezaji yanapewa kipaumbele. Bado anazidi kutetea wanawake. Anasema pia taasisi zote zinazotekeleza miradi ya kimkakati au kusimamia utekelezaji wa miradi wawasilishe taarifa za utekelezaji wa ushiriki wa Watanzania kwenye miradi ya kimkakati na uwekezaji katika ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Baraza la Taifa la Uwezeshaji ili kuwezesha nchi kupata thamani au kupima thamani inayobaki kwenye uchumi wa nchi kutokana na ushiriki wa Watanzania. Na hapa niwakumbushe, mna majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Majukwaa haya Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuyaimarisha kweli kweli, atasema mwenyewe. Na huko kwenye hayo majukwaa ndiko hivi vitu vingine baada ya makongamano haya vitakuwa vikisemwa. Muhakikishe mmejiunga na hayo majukwaa ili hata haya masuala ya utekelezaji ambayo tunapeana hapa tumeagizwa, muweze kunyanyua hoja. Mbona kwenye kongamano fulani tulisomewa hivi, tukaambiwa hivi, utekelezaji ukoje? Kwa maana yake hizi ni ajenda ambazo pia mtazitumia katika majadiliano yenu kwenye majukwaa yenu. Msikilize kwa makini, msiache hapa hapa nikaondoka nayo mie. Wanawake oye! Mnastahili kupewa hiyo hotuba, mkae nayo ili muwe mnaangalia, mbona kuna mradi unapita hapa, mbona iliambiwa kwamba tuangalie usawa wa kijinsia, wanawake wapewe kipaumbele, mbona hapa hatuoni vizuri? Kwenye jukwaa mnajadili, wabunge wanasikia, wanaleta, kama taifa linakuja kuangalia kulikoni, na wizara zingine za kisekta, kama kuna changamoto tunafungua njia, kama kuna kupongezana tunapongezana. Mambo haya yawe kwenye vichwa vyenu na kumbukumbu zenu ili yajenge hoja za msingi za majadiliano kwenye vikao vyenu. Wanawake oye! Hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu anaendelea kusisitiza kwamba taasisi hizi za fedha na zenyewe zitoe kipaumbele kwa wanawake wenye kukidhi vigezo ili kuwapatia mitaji na elimu ya masuala ya fedha ili waweze kushiriki vyema kwenye manunuzi ya umma pamoja na fursa nyingine zilizopo katika mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta na miradi mingine ya kimkakati. Anasema wawekezaji, wadau wa maendeleo, asasi za kiraia, taasisi zisizo za kiserikali na wadau wengine zishirikiane na serikali katika kuwajengea uwezo wa Tanzania waweze kuwa na ujuzi wa kuajirika, kuzalisha bidhaa zenye viwango vya kiushindani na kutoa huduma bora kwa wawekezaji na wakandarasi kwenye miradi ya kimkakati.
Tayari hili mnaweza mkaligeuza kwenye ajenda zenu, mkaangalia mna asasi gani za kiraia, mkaangalia mna taasisi gani zisizo za kiserikali, mkaangalia mna wawekezaji gani na wadau wa maendeleo, mkawaita pamoja, njooni hapa tuzungumze. Ili agizo linasema na sisi mtusaidie kuinuka hapa, tutengenezeni semina. Kwa hiyo nyinyi mkijenga hoja kutokana na maelekezo haya yatatekelezwa tu, maana ni maelekezo makubwa, na wabunge wenu mtashikamana nao vizuri na matokeo yake mtasonga mbele. Mimi hapa nawapa nini? Do nini kule kwenye mitihani huwa tunapewa? Kwenye mitihani tunapewa nini? Nzoke au nini kinapewa kile kwenye mtihani? Hicho hicho ambacho tunapewa kitusaidie. Wanawake oye! Lakini amesema Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali zikiwemo sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kuendelea kutoa elimu na hamasa kwa wafanyabiashara kujisajili kwenye kanzidata ya uwezeshaji kiuchumi ili kuwasaidia watoa huduma na wauzaji wa bidhaa za Kitanzania kuunganishwa na wawekezaji kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo tuna baraza letu la kiuchumi pia ambalo na lenyewe ni mdau kwenye haya majukwaa. Haya yote tunakwenda kuyatekeleza, lakini kikubwa nyinyi pia muwe mnauelewa hivi viongozi wetu hawa wanaelekea wapi. Huu ni mwelekeo thabiti, inabidi muondoke nao, na hotuba hii tutamwachia mbunge wenu. Anasisitiza Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kushirikiana na Bodi ya Usajili wa Makandarasi CRB, Bodi ya Usajili wa Wahandisi TANROADS pamoja na TARURA waangalie namna iliyo bora ya kuwawezesha wanawake walio katika tasnia ya uhandisi na ukandarasi ili waweze kujiimarisha na kushiriki vema na kwa ufanisi katika tasnia hii ambayo kwa sehemu kubwa inatawaliwa na wanaume. Nami napitia hapa hapa nasema hivi, wote mliotajwa humu na hotuba hii, CRB, ERB, TANROADS, TARURA na wengine, tuna jambo letu. Kabla ya tarehe 15 Septemba tutakaa kikao tuone tunafanyaje kazi ya kuwasaidia hawa wanawake, tukianzia na kwenye kongamano hili kama ambavyo waziri mkuu ameagiza. Injinia Ulenge, imeisha hiyo au vipi? Na wao utakuwa Dodoma. Tunao hawa, si ndio? Wadau oye! Hawa ni wenzetu, tuliagizwa kupitia wizara yangu tufanye jambo kwa ajili ya kurejesha kitu fulani kwa wanawake wa Tanga. Anasema Watanzania wote kuendelea kuwa wenye nidhamu na weledi katika ajira na kandarasi wanazopata, ikiwemo kutoa huduma kwa wakati na kwa viwango vilivyokubaliwa, kutimiza uzalendo kwa vitendo pamoja na kushirikishana fursa zinazojitokeza. Tusiwe wabinafsi. Amesema hapa kuondokana na ubinafsi. Kwa hiyo tupendane, tuwezeshane, naweza hili, mwambie mwenzako aweze lile lingine, au muweze pamoja. Amesema Wizara ya Kilimo, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa ziimarishe mikakati ya kuwafikia wakulima, hususani wanawake na makundi mengine maalum, ili ushiriki wao katika kilimo uwe na tija. Hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tanga, kwa niaba ya mkuu wa mkoa, hili moja kwa moja linamgusa na tutataka taarifa ya utekelezaji tuone tunaendaenda vipi katika kulitimiza hili. Wadau wengine wote wa kilimo waongeze jitihada katika kuhakikisha nchi yetu inaondokana na kilimo cha mazoea na kujikita katika kilimo cha kisasa kinachotumia zana na mbinu za kisasa ikiwemo matumizi sahihi ya pembejeo. Na hapa mbunge wetu amesema kuhusu zana mbalimbali zinazohitajika. Kama nilivyosema, huu ni mwanzo wa safari ya pamoja. Na hii shirika lako Mheshimiwa Ulenge, nimesikia umesema nia sio tu Tanga bali kwenda kwa wanawake wote. Tutaongea nawe pale wizarani, tunatoa memorandum of understanding nyingi nyingi. Tunambeba anayejibeba, uongo kweli? Karibu sana, mtatuona tu tukiwa tumekaa kikao kujadili tunasaidiaje vision yake hii iweze kukua na kunufaisha wengine sambamba na wigo wa utekelezaji wa taasisi yake. Kwa hiyo Tanga itang'ara ng'ara ng'ari ng'ari maeneo mengi mengi kupitia taasisi hii ya Ng'arisha Foundation. Inaitwaje? Basi itaenda kung'arang'ara mahala pengi sana. Nani kama mbunge? Oya, oya, oya.
Yaani mpaka mie nimeona, nyie mjaona, wabunge oye! Basi Mheshimiwa Waziri Mkuu anapokaribia kuhitimisha hotuba yake anasema, ni rai yangu kwenu kuwa mlitumia kongamano hili kama daraja katika kuingia ubia na watekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati. Changamkieni fursa zitakazoainishwa na msisitize kuuliza ili mpate maarifa yatakayowasaidieni kufikia malengo yaliyobainishwa na waandaaji wa kongamano hili. Ulizeni, msinyamaze. Mimi akaniambia hivi, yule naye akaniambia hivi. Oh, mbunge ulituita, mimi hapa sijaelewa, nimeambiwa ambiwa kule, mimi sijaelewa, nisaidie. Atakusaidia. Sawa jamani? Ni matumaini yangu kuwa kongamano hili litakuwa chachu katika kuzalisha wafanya biashara wakubwa kutokea mkoani Tanga watakao kuwa mabalozi wazuri kwa wanawake wengine katika taifa letu. Ni maneno ya Waziri Mkuu, ana imani na nyie. Piga makofi kwake tafadhali. Anahitimisha kwa kusema, ona sasa, anahitimisha kwa kusema, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kutoa shukrani za dhati kwa waandaaji wa kongamano hili ambalo walengwa wakubwa ni wanawake katika mkoa wa Tanga. Kipekee ni washukuru kwa dhati wadhamini wote ambao ni EWURA, Mamlaka ya Bandari TPA, Mamlaka ya Mawasiliano TCRA, NSSF, Mamlaka ya Bandari TPA, Mamlaka ya Mawasiliano TCRA, NSSF, Wakala wa Meli Tanzania TASAC, kampuni ya Swala Brela, Benki za Azania na NMB kwa kujitoa kwa hali na mali ili kufanikisha kongamano hili. Na nawashukuru wanawake wote wa Tanga kwa kujitokeza kwa wingi. Nawashukuru wajasiriamali wote, wanahabari wote kwa kuwa mahiri kwenye kutoa taarifa za nini kinaendelea hapa kilichofanywa na wabunge wetu. Na baada ya kusema hayo, Waziri Mkuu ameandika sasa nifanyeje? Ngoja kwanza na mimi niseme yangu. Baada ya yote haya, kwa kweli nimefurahi, nimefarijika, nimebarikiwa. Mbunge mmoja anapofanya jambo lake vizuri huku mikoani, kwa upande wa wanawake anafanya jambo la wizara, maana sisi tunakuja kumshika yeye na sera zetu na kumtangaza yeye na kumkuza yeye ili mataifa wamjue, fursa zingine tuzijue. Ni rahisi sana kufanya kazi na mkoa wenye wabunge wanawake ambao wamejipanga, ni rahisi kuliko kupeleka mahala ukaanze kunyanyua amka amka amka. Kwa hiyo na mimi mtanionaona sana huku Tanga kwa kina Odo Odo oye, mtanionaona sana kwa kina Injinia Ulenge Ulenge oye, ili tuhakikishe moto huu uliowashwa na taasisi hii ya Ng'arisha Maisha Foundation basi unaendelea, na tukifika sehemu nyingine tuna haki ya kuwaambia wengine kama Tanga, Tanga oye! Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mambo ya kusema ni mengi sana na muda ni mali. Basi kwa niaba ya Waziri Mkuu kama alivyonituma, sasa nitamke kwamba kongamano la wanawake na manunuzi ya umma la fursa za biashara katika bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda hadi Tanzania limefunguliwa rasmi. Asanteni,